Siku ya tarehe 5 Machi ni moja kati ya siku za kihistoria kutokana kwamba mtu mzima Harmonize akiwa katika maeneo ya Tabata shule ameweza kufanya performance ya nyimbo nyingi, ameweza kuongea mambo mengi sana akiwa stejini, ameweza kufanya ubunifu mwingi ambao sitaweza kukusogeza nao kwa wote kabisa, lakini nitajaribu kusummarize kile kitu ambacho kiliweza kuhappen na mambo ambayo aliyaongea akiwa stejini. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kabla hujaweza kwenda mbali, Harmonize alibahatika kuperform baadhi ya nyimbo zake. Baadhi ya nyimbo ni nyimbo ambazo alizitoa akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee Gang, Sio Zee, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini pia wengine wanapenda kumuita Nasibu Nyange, wengine wanapenda kumuita Father Abraham, Simba, Dangote na majina mengi kibao. Harmonize pia aliimba nyimbo ambazo alizitoa akiwa chini ya record label yake ambayo inafahamika kama KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Harmonize aliimba nyimbo ya Hayola ambayo alitoa chini ya record label ya WCB Wasafi, ni moja ya kati ya nyimbo ambayo ilimtoa na iliweza kumtambulisha, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2015. Video ilifanyika South Africa chini ya director Nick. Lakini pia aliimba nyimbo ambayo inafahamika kama Niambie, ni nyimbo ambayo alimwimbia aliyekuwa mpenzi wake anayefahamika kama Jacqueline Wolper. Ni kwa kipindi hicho anamwambia kwamba unanipendea nini. Na pia aliimba nyimbo ya Sina, ni moja kati ya nyimbo ambayo kwenye video yake kama unakumbuka vizuri alimtumia mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, si mwingine mtu mzima Mr Nice. Ni nyimbo ambayo ni inspiration song. Aliimba pia Nishachoka, ni moja kati ya nyimbo ambayo aliimba baada ya kuwa ameachana na mwanadada Wolper Stylish. Lakini pia aliimba nyimbo ya Matatizo, ni moja kati ya inspiration song, lakini nyimbo ya Bado pia ni moja kati ya inspiration song. Show Me ni moja kati ya nyimbo ambayo pia aliiperform akiwa na mtu mzima Richard Mavoko, lakini pia Richard Mavoko ni moja kati ya watu ambao walikaribishwa pia siku ya jana. Lakini pia Harmonize aliimba nyimbo ya Kwangwaru, moja kati ya nyimbo ambazo aliziimba yeye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, Mzee King Sio Zee, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Aliimba pia Shulala, moja kati ya nyimbo ambayo aliimba na star kutokea nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Kodebero, moja kati ya wasanii ambao wako signed chini ya record label ya Mavin Records. Na baadaye aliimba nyimbo ya Happy Birthday, moja kati ya nyimbo ambazo ameziimba ili kuweza kuwawishi watu tofauti tofauti birthday. Aliimba Atarudi, moja kati ya inspiration song ambayo aliimba kwa ajili ya wale mama ambao wameondoka nyumbani au wameondoka kwenye familia zao. Aliimba Niteke, pia aliimba DM Chick, moja kati ya nyimbo ambayo alimshirikisha msanii kutokea nchini Ghana anafahamika kama Sarkodie. Aliimba Inabana ambaye alimshirikisha mtu mzima Eddy Kenzo all the way from 256 Uganda. Lakini aliimba pia Pull Up ambaye alimshirikisha huyo huyo Eddy Kenzo, na Eddy Kenzo ni moja kati ya watu ambao walikuwepo. Aliimba Jeshi, moja kati ya inspiration song ambayo imekuwa ikitoa matumaini kwa wale watafutaji. Aliimba wimbo wa Uno, moja kati ya wimbo wa kwanza kabisa kuutoa baadaye kuwa ametoka chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee King Sio Zee, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na yeye baada ya kuanzisha record label ya KMW ndio wimbo wa kwanza ambao aliuimba yeye. Aliimba pia Ainistui, moja kati ya wimbo ambao ni wimbo wa ambao aliutoa pia akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi. Aliimba pia wimbo ambao unafahamika kama 911, moja kati ya ngoma ambayo ilitengenezwa na Chris Beat akiwa ameshirikiana yeye pamoja na Yemi Alade, lakini Show Me What You Got alishirikiana na Yemi Alade pia. Kainama, nyimbo ambayo alimshirikisha mtu mzima Obunorua Damini Ogulu, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia tunamfahamu kwa jina ambalo atafutia ugali stejini akiwa anafahamika kama Burna Boy ambaye amezaliwa mwaka 1991. Aliimba Inde pia, moja kati ya ngoma ambayo ngoma hii aliimba yeye pamoja na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava anafahamika kama Dully Sykes. Aliimba pia Kadamshi, moja kati ya nyimbo ambayo alifanya na Dully Sykes pia, na Nikomeshe ambaye alifanya na Dully Sykes. Maibu ambaye alifanya na Q Chief, Golo alifanya na Q Chief na Nionesha alifanya na Q Chief. Fire West alifanya pia na mtu mzima Njeng Njeng, au wengi tukimfahamu kama Scales all the way from Nigeria. Aliimba Oyoyo pia na Oliver Twist, zote amezifanya na mtu mzima Na amezifanya na mtu mzima Skales. Aliimba Bedroom, moja kati ya nyimbo ambayo ilipatikana katika album ya Afro East. Aliimba Fall in Love ambayo ilipatikana kwenye Afro East mpaka Kesho, ambayo alimshirikisha mtu mzima Mr Blue Good, Moja kati ya nyimbo ambayo ipo, lakini Malaika ambayo alifanya na Morgan Heritage pia ni nyimbo ambayo aliimba. Mama pia ni moja kati ya nyimbo ambazo aliweza kuziperform. Nyimbo ya Wife ambayo alimshikisha mtu mzima Lady Jaydee ni nyimbo kati ambayo aliweza kuimba mtu mzima Harmonize. Inanimaliza ni moja kati ya nyimbo ambayo aliperform pia. All Night ambayo alimshikisha Angela aliweza kuimba. Wapo na Vibaya ni nyimbo zote ambazo aliweza kuziimba mtu mzima Harmonize. Mtaje ni nyimbo ambayo alimwimbia ex girlfriend wake, si mwingine ni Kajala, lakini Outside pia ni moja kati ya nyimbo ambayo aliimba mtu mzima Harmonize. Serious Love moja kati ya nyimbo ambazo umo ndani amemtumia Zuman, lakini Dunia ni moja kati ya nyimbo ambayo Harmonize aliimba. Usia ni nyimbo kati ambayo Harmonize aliperform. Omoyo iliperformiwa. Mwaka Wangu ya Jane Miso pamoja na yeye iliperformiwa. Attitude ambayo ameshikisha mtu mzima Awilo Longomba pia ilifanyiwa performance. Ushamba pia, Mdomo, Pombe, Anajikosha, Magdakiwe. Lakini wimbo ambao upo kwenye maadhi ya amapiano si mwimbo mwingine, ni wimbo wa Anajikosha na Teachers ziliperformiwa. Haujanikomoa ni moja kati ya singeli safi. Kamaliza singeli kutoka kwa Harmonize, ngoma ya Teacher, mapiano, Hujanikomoa, Kamaliza ni nyimbo zote ambazo amezifanyia ubunifu mwingi, lakini aliweza kuziperform siku ya jana na alibahatika kuongea mambo mengi. Kwa upande wa WCB Wasafi amewafanyia jambo kubwa kutokana kwamba kwa nyimbo zote ambazo aliimba na Diamond Platnumz kwa maana ya Bado pamoja na Kwangwaru ni nyimbo ambazo hakukata kipande cha Diamond, lakini aliziperform yeye mwenyewe. Licha ya kuziperform yeye mwenyewe, mtu mzima Harmonize, Amonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, pia alipata nafasi ya kuweza kumkaribisha kijana ambaye alikuwa yuko signed chini ya record label moja na yeye ni record label ya WCB Wasafi, si mwingine ni Richard Mavoko, na kuweza baada ya kuwa amemkaribisha waliweza kufanya wote performance. Ni moja kati ya performance ambayo iliweza kwenda poa sana. So let us wait and see tuone kitu kita happen. Lakini kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakumbuka kwamba tumeshajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanyia power from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata utakuwa ukiupata hapa hapa Media. Sisi tumekuwa tukikuletea yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata. Shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255, lakini wanetu kutokea 256 Uganda mmekuwa mkishow love, bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 254 Kenya mmekuwa mkishow love now and then, na tuna appreciate kile kitu ambacho mnakifanya kinatufanya tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipokea. I got no more words but what I can say, I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.